Mheshimiwa Bashe ameyasema hayo leo bungeni mjini Dodoma mara baada ya mbunge wa jimbo la Hai Saashisha Mafuwe ambaye alisema kuna malalamiko ya ubadhilifu wa vyama vya ushirika, bodi kuwa wababe, mashamba kukodishwa pasipo tija ya wananchi, serikali haioni ni muda mwafaka kuyarejesha mashamba hayo 17.
Je, serikali haioni ni wakati mwafaka sasa wa kuunda tume maalum itakayoshirikisha vyombo vyote vya dola kwenda kufanya uhakiki wa mashamba hayo yote 17?
Serikali haina mpango wa kuchukua mashamba yanayomilikiwa na vyama vya ushirika, bali itaendelea kusimamia na kushauri vyama kuendeleza mashamba hayo kwa kutekeleza mipango ya uwekezaji itakayonufaisha wanachama wa vyama vya ushirika. Aidha, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi ya wanachama au viongozi wa vyama vya ushirika watakaobainika kutumia mashamba hayo kwa maslahi binafsi.
Katika kipindi cha maswali na majibu, wabunge wawili wa upinzani wa viti maalum kutoka CHADEMA waliopata fursa ya kuuliza maswali, ambapo Mheshimiwa Esther Matiko aliuliza swali kuhusu mikopo ya elimu ya juu, wakati Esther Bulaya akiulizia swala la miundombinu ya barabara.
Lini sasa serikali italeta mabadiliko ya sheria hii walau tupeleke kwenye single digit kwa maana ya asilimia 8 au 5 ili tuwe na lengo la kutoa wajuzi na sio kugeuzwa kama chanzo cha mapato?
Asilimia 15 ambayo mwanafunzi anakatwa, anabaki na asilimia 85 ya mkopo wake. Tukumbuke kwamba mkopo wa bodi ya mikopo ndio ulitangulia kabla ya mikopo mingine, na kanuni za utumishi makato ni mpaka theluthi moja, mtumishi anatakiwa abaki na theluthi moja ya mshahara. Kwa hiyo
Ni lini barabara hiyo itakamilika? Kwa sababu ikishakamilika kuanzia Kisorya inakuja Bunda mjini kwenda Nyamswa inaunganika na barabara ya Serengeti, na ni kilio cha muda mrefu cha wilaya ya Bunda na wananchi wa mkoa wa Mara.
Na anafahamu kwamba serikali inafanya kazi kubwa sana na katika mkoa wa Mara kwa kweli ni maeneo hayo kimsingi niseme Mheshimiwa Rais ameyapendelea sana na kuyapa kipaumbele ili wananchi wa Mara waweze kupata barabara nzuri.
Mbali na hayo, wabunge 19 wa viti maalum waliotokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wameshiriki mkutano wa pili wa bunge la 12 licha ya taarifa iliyotolewa na chama hicho mwishoni mwa mwaka 2020 kuwa wamevuliwa wanachama baada ya kukiuka utaratibu wa chama chao. Nikiripoti kutoka bungeni mjini Dodoma, mimi ni Oliver Nyeriga, EATV.